au haupo. Ukipitiwa usingizi unakuwa nani alishawahi kufanya kazi akachoka sana afu ukalala. Huwezi kujua kama wewe ni mtu mpaka uje ushtuke. Huwezi kujua kama wewe ni mtu, au mkute mtu ambaye anakoroma. Sasa huyo mtu anayekoroma unadhani yeye anajua kama ni mwanadamu? Si mpaka umguse, mpaka umguse. Kwa hiyo kuua sio solution wanaoitumia CCM. Kuua sio solution. Sana sana kuua unatengeneza chuki ya generation yako ijayo. Mfano kama sasa hivi familia ya Mama Samia haitaishi tena, haitaishi tena. Mimi ndio ninavyowaambia, mimi nazijua serikali za Kiafrika, serikali za Kiafrika mimi nazijua. Familia ya Samia ikija itengenezwe katiba mpya, jua ndio itakuwa ombaomba na watu watawafata kokote waliko. Nazijua hizi serikali za Kiafrika kwa mauaji haya, kwa mauaji haya wanauliwa watu alafu watu wanachekwa, wanauliwa watu alafu watu wanaambiwa kwamba watu mliokufa hamna thamani, yenye thamani ni kituo cha mafuta, yenye thamani ni basi. Leo angalieni tulipofikia, mtu kagonga gari, watu wanaipa pole gari, watu wanaipa pole ng'ombe. Ndio Tanzania ilivyofikia saizi. Unaogonga gari inaenda kupewa pole gari na ng'ombe. Wewe mtu nothing, wewe mtu huna thamani. Ndio Tanzania tulivyofikia. Tusikubali, tusikubali. Na kwanza, mbali na mauaji, saizi tunatengenezewa mazingira ya kugombana sisi kwa sisi. Alianza shehe mmoja, alikuja akasema kwamba hakuna kura Christmas sababu dini haitaki. Leo wamekuja wengine wanaenda eti kushtaki Vatican. Sijui Vatican Tanzania ni mabumunda. Vatican ni wasomi, wamesoma theology, wamesoma philosophy. Umeshajua, wameshasoma philosophy wale. Kuna somo pale lipo la mimi nimezaliwa kwenye hiyo mambo mengine nayajua jua sababu babangu wa humo. Wale kwanza wanasoma dini zote, au maaskofu mnaoona na mapadri wanazijua dini zote, wanajua Kiyahudi, Kiislamu. Upitie hapo ujue dini ya mwenzako. Kuna somo kule, uijue dini ya mwenzako, yeye anaombaje. Sasa kwa Vatican yale mabumunda yaliyoenda, waliosoma filosofi wakiangalia tu wanalijua hili ni likikojozi, hili ni libumunda lina mapumba tu kichwani. Kwa mfano lile lidada lilikuwa linahojiwa pale linasema likatoliki, alijui hata linachoongea, sijui nini, sijui wa 16, upuzi upuzi mtupu. Na lile lingine nalo linahojiwa linaulizwa kwamba wewe ni Mkristo kweli? Ndi unacho cheti cha kubatizwa? Waga tunapewa namba, alijui wale. Kumbe Abduli na yule jamaa yule aliyekuwa anahojiwa juzi anawatukana tukana Chadema ndio wamepewa hiyo dili, kwa sababu wamehojiwa yale maswali yaliyohojiwa na yule mwandishi. Tumpe pongezi yule mwandishi kwamba kawaida lazima wawepo baraza la walei ambao wangewapa idhini nyie. Nyie mmejiorganize vipi kama Wakatoliki? Ndo wameulizwa hivyo. Ili uwe Mkatoliki kuna wazungumzaji wanaitwa walei, wako wapi? Alafu we unatoka kigango gani? Kaulizwa, unatoka kigango kipi? Unasali jumuiya? Yaani Ukatoliki watakubana tu mpaka uje useme wewe Mkatoliki. Una cheti cha ubatizo? Huwa kuna namba, wewe ni namba ngapi ya ubatizo na cheti chako? Ulibatizwa wapi? Paroko wa sehemu uliokuwa hayajui, ni mabumunda, hayajui. Baadaye linasema masuala ya jumuiya usiniulize wewe ni eti linamwambiaje wewe unayo passport hapo? Swali la kijinga. Sikilizeni, swali la kijinga. Wewe unamuuliza passport, kwani yeye anaenda migration? Yeye anaenda ubalozini? Unamuuliza passport? Wewe unaenda Vatican, na maana wewe nacho cheti, ye mwenzako aendi. Wewe si unaenda kwa wewe unaenda Vatican, Kushtaki lazima uende na document kwamba wewe nani, si atakuhoji yule mjumbe wa papa, we nani? We nani? Mimi Trump. Umekuja kufanya nini? Ah, mimi ni Mkatoliki, nimekuja kushtaki. Nionyeshe cheti cha ubatizo. Paroko wako ni nani? Umetoka jumuiya gani? Lazima wakuhoji maswali, umetoka jumuiya gani? Tuambie paroko wako, tuonyeshe cheti cha ubatizo. Una hayo maswali? Ni kama vile yeye anamuuliza mwenzako passport. Yule angekuwa ameenda ubalozini angeulizwa, hii hapa passport, unaenda wapi? Naenda Ufaransa kufanya nini? Naenda kutembelea mnara wa Ufaransa. Madokumenti angeonyesha. Wewe unamuhoji mwenzako wakati yeye aendi ubalozini, wewe unaenda ubalozini kule kwa papa, unaenda kule kwenye ofisi, na maana uende umejitayarisha. Nani anaendaga kwenye ofisi kubwa kama zile za kiongozi wa dini duniani uende bila document? Hebu tuambiane hapa, nani anaweza kwenda sehemu kama ile bila document, bila kujulikana? Kwa sababu angeulizwa masuala ya Kikatoliki, kwa sababu kaenda kusimama kama Mkatoliki. Wale wamepangwa, ni kwamba tu nchi wanataka kuivuruga ili tusahau mauaji. Sasa hivi ninawaomba kwenye hizi live, kama ni One Love au Amkomba, tengenezeni siku rasmi kila wiki ni live ya kukumbuka marehemu. Kila wiki siku moja tupange, ni live ya kukumbuka marehemu, ni nondo za marehemu, namna ilivyokuwa mpaka tulivyokuja mpaka tulivyo ni, yani tutengeneze yani msiba usisahaulike. Wanafanya juu chini sana tuusahau msiba ili waje wakina Kajala na kina Harmonize. Tusiitoe nafasi ya kina Harmonize. Sisi msiba tuwe tunaupiga nondo tu, hatuwezi kuacha mpaka tukamilishe tulichokuwa tumekikusudia. Hawa ni watu wanataka kututoa kwenye mstari. Ndugu zetu wameumia sana. Nadhani mmeona na picha mpya imetoka huko Arusha, kijana amepigwa nani ya ubongo. Hizo ni picha mpya za Mo 29. Kumbe vijana bado wana picha, wana video nyingi, walikuwa wanaogopa. Tufanyeni hivyo, tusiwape na nafasi kabisa watu wa UVCCM kupanda kwenye live zetu, kwa sababu wale ndio wameshiriki kifo. Tunapowapa nafasi za kupanda hapa, ina maana tumesarenda. Hatuna free sisi hapa eti kwamba eti sijui mnasemaje freedom nini, freedom speech sijui nini nini, eti nipandishe Bumunda hapa. Si mnaona lile moja mmelipa nafasi asubuhi likafika nani jioni likafika likatukana matusi ya nguoni hapa. Tusiwape nafasi UVCCM au kata maandamano kwenye hii live yetu takatifu. Hii ni live takatifu, tusitoe nafasi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kijana yoyote wa CCM anajua kabisa ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Kijana yoyote wa UVCCM au kata maandamano anajua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Kwa hiyo unapompandisha mtu wa CCM, ina maana anakuja kutengeneza namna uongo wake alivyousuka, anakuja kuutetea uongo alivyousuka. Yaani kama vile sasa hivi hawa wakina Samia wanavyohangaika kuwaua watu, kuwaua wale manesi, kuwaua nini, yani wanatengeneza uongo, yani ya kwamba wakienda mahakamani waonekane hawajaua. Sasa unapompandisha mtu wa CCM hapa juu, atakueleza nini wakati wao wameshiriki kuua? Tusikubali kwenye hii live.
Sahihi kabisa.
Hii ni live takatifu, hii live ya Nurvas, live ya One Love, tuziweke kama live zetu takatifu, live zetu ambazo tunazitegemea, hazipandishi mtu yoyote wa upande wa negative.
Kwanza
Tushikilie, kwa sababu sisi tumekuwa wahanga, sisi tumekuwa wahanga. Jeshi limetukataa, serikali imetukataa, baadhi ya makanisa sijui wametukataa, baadhi ya mashehe wametukataa. Sisi tumekuwa watoto yatima. Tutasimama na kanisa Katoliki, Tutasimama na kina Sheponda, tutasimama na kina Bagonza, wale ni wakwetu. Watu wa CCM tutasimama na Warioba, tutasimama na Anna Tibaijuka. No comment.
Kwanza samahani kidogo hapo kuhusu kuhusu kuwazungumzia wasanii au sijui nini, yaani I think ni dhambi hata kuwataja, ni dhambi hata kuwataja, hawana hadhi hata kuwataja kwamba namna gani. Hata hivyo tu pia ni sana kuwazungumzia, yaani unatakiwa I say, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiwaza au nimekifikiria sana. Naamini kabisa hata wao waliofanya haya yote hawana amani katika nafsi zao hata kidogo, kwa sababu wanakwambia kiza kikiwa kizito sana, yani kukiwa na kiza kikubwa sana, ujue hiki ndio kilichopo sasa hivi, kwa sababu ukiona umechoka, kama ukiona umechoka sana, ujue umefika mbali, yani ulikotoka ni mbali, umekaribia kufika. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kurudi nyuma. Sina experience na siasa, sina experience na mambo ya wanasiasa wala elimu ya siasa sina, sijui chochote, lakini kitu ambacho kinanisukuma kufanya hiki au kuzungumza hiki au kuwa tayari kwa chochote ni mi brother, nikwambie, nime hustle sawa, nimepambana, yani mi mtafutaji, yani nimetafuta zaidi ya miaka 10, mnaelewa, zaidi ya miaka 10 kwenye ardhi ya Tanzania hii ambao leo wanasema sijui kuna uranium, sijui hata ikoje au inafananaje. Kwa hiyo siwezi kuona thamani yake mimi kwa sasa hivi. Ukiniambia mtu aliye huyu kafa hapa afu hii uranium, sioni thamani ya hii kitu unaniambia, kwa sababu sioni ikinisaidia chochote mimi. Umeona, inakusaidia wewe maana unaiona thamani yake. Ningekuwa naitumia unaijua, ninge yeah, real kweli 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 ina thamani, lakini brother, sioni thamani ya kile unachokizungumza, ila naona maumivu ambayo unanipa mimi. Umeona, naona maumivu unaonipa mimi. Hakukuwa na haja ya kuweka mijadala zaidi ya kufanya maamuzi. Hivi wanatuchora, wanatizama, wanajua hawa wanafanya nini, wanaandaa hiki, wanafanya hiki. Kiuhalisia hatujui Mungu kapanga nini kesho yetu, ila pia sometimes wanakwambia Mungu anapanga mambo. Mi naamini kuna wakati Mungu huwa anatimiza kile mlichokipanga. Inategemea nia yenu ya dhati kutoka katika nafsi zenu. Mungu anapanga kesho yetu, lakini pia huwa naamini anatizama kwamba hawa waja wangu wanahitaji nini wakati huu. Kwa hivyo hakuna halali huko juu sasa hivi, ni haramu tu, kwa sababu kilichotokea kulikuwa na haja ya watu kujiudhuru, kuachia madaraka, kwa sababu usiamini katika watu wote waliouawa hakuna ndugu zao hata mmoja. Mimi kuna mzee ambaye nilikuwa naheshimiana naye vibaya sana, ishapita hiyo maandamano, imekuwa siku zimeenda, katutembelea ofisini, alishakuwa mwanajeshi huyo mzee. Ikaja ikaingia mada hiyo ya watu waliouawa, akaniambia, alafu wewe kijana, wewe kama nilikuona siku ya maandamano utakuja kupotea. Nikamwambia aisee, yani kama kwa yani hapa sasa hivi nilivyo hapa, kwa nilivyoteseka au nilivyotafuta maisha na familia, sawa na familia, lakini naamini hata familia yangu inajua kwamba kama mimi leo sitakuwepo, kama nikifa leo au nikipotea leo, hata sasa hivi sio mimi naifanya familia yangu ifurahi au enjoy, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua. Pengine mimi nikifa naweza kafurahi zaidi hapa nilipo sasa. Kwa hiyo sifanyi kitu kwa sababu ya, nafanya kitu kwa sababu ya haki. Huwezi kuwa na amani kama haki haipo. Yule mzee anakwambia ni sahihi kilichofanyika. Wallahi na hapa tulishikana mashati na yule mzee, Ni mtu mzima, niseme nimemuita babu. Umeona? Vipi? Nikamwambia sikiliza. Nikamwambia wewe tarehe 29 kwako uliweka turubai ya msiba au uliuguza? Unasema ni sahihi, wewe ulikaa ndani, umekaa ndani almost sijui wiki, umekaa ndani, utoki, ufanye chochote, hamna kitu ambacho unafanya. Una support yani, in how una support. Umeona? Sasa hivi kitu ambacho kilichopo ni kutuchuza kwamba hata huko nje wakitazama Tanzania waone kwamba hali ni shwari, mambo yanaendelea, kila mtu anafanya shughuli zake. Watu wanafanya shughuli zao kwa sababu njaa,
Nani Lumi, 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 shukrani sana kwa nani kwa mchango wako.
njaa ndo zinafanya watu. Naam, naam,
Naomba turuhusu watu wengine waweze kuchangia.
shukran sana, shukran sana brother.
Yeah, yeah. Pole sana na I know how it feels kwa sababu tunapita kwenye kipindi kigumu sana, kama nilivyosema kwamba kuna wengi wetu ambao haya mambo hayawezi yakafutika kirahisi kwa sababu ya vitu ambavyo tume experience, lakini cha muhimu sana ni kukaza na kuweza kuendelea mbele, unaelewa eh?
Daima.
Unalia, unafuta machozi, tunaendelea mbele kwa sababu hii safari ni Mungu ametuamulia yeye, kwa sababu wengine hatukuwazaga kwamba tunaweza tukaja kuwa tukawa busy sana na maisha na Watanzania kuliko familia zetu, unaelewa? So we need to move forward, we need to move forward, we need to move forward. Kama nani yuko hapo chini, naomba apande juu. Nani unaitwa Suleiman Sama ameongea vitu vya muhimu sana na One Love ameongea vitu vya muhimu sana. Cha muhimu sana, kitu cha muhimu sana kuliko vyote ni kushikana na kuwa kitu kimoja. Hii ni very important.
Ila nasisitiza kidogo Nuruvazi, kwa sababu hapa wewe unakuwa, kwa sababu wewe hapo una watu wengi na One Love wana watu wengi.
Karibu.
Sometime na mimi nikisema nifungue na nakuja watu wengi, sisi watatu, yani kiasi kwamba tusipofungua au nini, na maana tunabeba watu wengi kwenye live zetu tofauti na watu wengine. Hilo halina tochi, halipingiki manake.
Yeah.
Manake sasa hivi pamoja na kuwa tunatumia backup, lakini still ndo tunaangukia 700 au 800, kwa sababu kuna watu wengi tumewapoteza kutokana na zile akaunti zetu. Mfano la mimi nimepoteza watu wengi sana, karibia watu 40,000 50,000 waliokuwa wananijua kipindi cha kina Boke mpaka nilipofikia hapa, lakini tumefanya backup still tuna nguvu bado, tuna 700 800, saa ingine labda ukifungua wewe na One Love mnafika mpaka 500,000 kwa pamoja. Sasa mimi nilichokuwa naomba yani, sababu sisi ndio tunaopambana, sisi tumeshikuwa kuwa wanyonge, tumetengwa, tusiwape nafasi watu wa CCM wapande kwenye live zetu waanze
Limefanyika tukio la Sama leo limefanyika tukio la ajabu sana ambalo nafikiri watu watakuwa wamekwambia. Yaani kuna mtu ampandisha watu afu anaongea wale watu ambao walitumika kwa ajili ya ku
Mimi sitaki hata sitaki hata umtaje, sitaki hata umtaje. Mimi naweza nikaingia bato, mimi naweza nikaingia, nasema hivi, mimi naweza nikaingia hata bato, waniweke hata masula ya kunitukana matusi, maana mimi na uwezo wa kusema hata nikawekwe kwenye picha yangu nitukane matusi, lakini nitawatetea watoto waliokufa 10,000.
Yes, kwa hiyo
Siwezi kumruhusu mimi mtu wa CCM apande kwenye live, siwezi kukubali. Watu wametuua, wametoa ubongo, wamepasua ubongo, wamesaga maiti kwenye simenti, wameenda kuzifua maiti zikiwa zimeoza, wamezitoa maiti, wamezisafirisha mpaka Mwanza kuzitia kwenye ziwa. Alafu nikupandishe juu ya live yangu umtetee huyo mama aliyeifanya maiti ziwe mizoga. Unakuja kunaambia nini? Kijana yoyote wa sisi mwenye umri wa kuanzia miaka 20 kwenda juu hana haja ya kuja hapa, kwa sababu anajua sasa baya na zuri. Hana, ni kwamba anahongwa tu pesa kama walivyohongwa leo wale Wakatoliki wa mchongo. Hakuna Wakatoliki wa vile, na vijana ndio wanahongwa. Mimi sikubali, mimi sikubali kabisa. Haina haja ya kutaja jina, lakini kwenye live zetu tusikubali tena. Wamekuja kabisa na mavazi yao, wanaleta najis wakiwa na bendera zao kwenye live ya watakatifu. Unakaribisha mashetani. Live ya watakatifu tunaianza kwa maombi, alafu tunakaribisha mashetani matatu yanakuja kuinajisi live, alafu tunajisifu tuko kwenye freedom. Hakuna freedom katikati ya wachawi.
Freedom natakiwa sisi wenyewe kwanza, tukishaikomboa yuko nchi kama walivyofanya walivyotoa Maduro, mtajifanya wenyewe sasa, lakini tunakuwa tuko huru, tuko huru kwa sababu wapigania nchi ni wachache. Kawaida sisi hapa tunaopiga kelele tukijihesabu Tanzania nzima, labda sisi ambao labda kama vile labda wewe Nuruvazi, Maria Sarungi, Sativa ambao tu mmeshajulikana kimajina, amfiki 100, amfiki 100, lakini nchi ina watu milioni 70, lakini hamfiki 100. Lakini nyuma ya mgongo wako Nuruvazi wako watu wengi ambao wamejitokeza na wasiojitokeza. Nyuma yangu nina watu wengi wanaoamua kujitokeza na wasiojitokeza, wanaosubiri tu kikiiva tu, ah, nilikupenda sana spichi zako epepepepe. Wapo hao. Sasa hawa watu hao watu wanaoshinda wanatutukana kila siku, tunawapaje muda wa kupanda huko eti na wenyewe tuwasikilize? Hapana, hapana, ni heri tuvumilieni tutukanwe, lakini tusifanye makosa hayo. Ni heri tubaki wachache, lakini tunajua nchi inakombolewa na wachache. Hatutaki kabisa mambo haya. Mimi kwa kweli inaniumiza sana ninavyomkuta mtu wa CCM kapewa maiki zaidi ya dakika 20. Inakuwaje? Mtu ametoka kutuua
Sasa huo ujinga siwezi fanya tena.
eh?
No, siwezi fanya ujinga tena.
Mtu ametoka kutuua. Huo upumbavu tusifanye kabisa. Na watu na nyie.